Bila shaka ujambo bwana SnS, popote pale ulipo, karibu sana. Niko hapa na hiki unachokiona hapa ni chakula ambacho kinaitwa Biltong Beef. Ni nyama ambayo imekaushwa hii, ambayo kwa Mwansasu uliniambia kwamba wa South Africa ndio mabingwa hii, na nyinyi ndio umekuwa Watanzania wa kwanza kuja na kitu kama hiki, na mnaenda kichwa kwa kichwa, head to head na product kutoka South Africa.
Yes. Ndio. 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 Yes. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Kabla hujaanza kuniambia Biltong ni kitu gani, tufanye introduction ya haraka haraka kwanza. Mimi wewe nimekufahamu kwenye engo nyingine kabisa, lakini naona umeingia kwenye ujasiriamali na unafanya vizuri.
Sawa. Sawa.
Kwa mtu ambaye ndo anakuona kwa mara ya kwanza, introduction tafadhali.
Okay. Mimi naitwa Charles Mwansasu, ni mkurugenzi katika kampuni inaitwa Biltong East Africa. Ndio kampuni yetu tunavyoitwa hivyo.
Ndugu yangu hapa,
Yes, mimi ni Chape Omar Simkiwa ambaye Yes, mimi ni Chape Omar Simkiwa ambaye ni mkurugenzi pia wa kampuni yetu ya Biltong East Africa.
sogea kidogo. Okay, karibuni sana.
Asante, asante.
Asante sana.
Sawa, basi kwenye swali langu la msingi, Biltong ni kitu gani mwana Mwansasu?
Ndio. Okay. Biltong ni nyama iliyokaushwa.
Yeah.
Hata ukiingia kwenye Google ukiandika tu neno Biltong unapata ni nyama originated from South Africa. Yaani wanakuambia it's a dried meat originated from South Africa. Kwa hiyo ni nyama.
Na hata jina ni la kwao.
Yes, hilo jina, yes.
Ni Biltong. Ni kama tunavyosema huku chips yai ni yetu sisi.
Yeah.
Hata Mkenya akisema hii chips yai, lakini original ni Tanzania.
Ehe. Ehe. Ni Tanzania. Yes. Yeah, kwa wao ndo mabingwa wa kutengeneza hizi nyama zinazokaushwa na wao ndo waanzilishi. Yeah, kwa na sisi tumejifunza huko teknolojia tukaona na sisi tunaweza tukafanya. Ndio.
Wewe ndo naambiwa kwamba ndio kwenye uzalishaji unahusika zaidi kwenye kutengeneza hii.
Ndio, ndio. Ndio.
Ilikuwaje kwanza ukapata ujuzi kama huu hapa? Kwa sababu nimefuatilia kwenye ukurasa wenu wa Instagram, naona mpaka tuzo mnapata, maonesho makubwa Sabasaba, wapi mnatembelewa na watu wazito kabisa, kwa maana hiyo mnafanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio. Okay.
Ilikuwaje production ya Biltong?
Yeah, kwenye production ya Biltong tulipata bahati ya kutembea South Africa huko, tukakutana na wazalishaji wa bidhaa hii na tukaona kwamba Tanzania kuna ng'ombe wengi, kuna mifugo mingi ya kutosha. Kwa hiyo tukaibadilisha kuwa ni fursa kwa kwetu. Kwa hiyo nikajifunza, alafu tena nikuja Tanzania tukakutana na members wengine, tukakaa tukadiscuss, basi tukaanza kufanya. Yes.
Okay. Sawa. Kitu ambacho kimeni surprise Mwansasu ni kwamba hizi bidhaa ukienda kwenye supermarket nyingi, kuna ile orodha ya supermarkets, I think utatutajia ambapo zinapatikana.
Yeah. Yeah, sure.
Ni zile ambazo utakutana na bidhaa za nyumbani Tanzania, lakini nyingi huwa ni za nje, na nyinyi mko kwenye shelf ambao mnapambana na hizo za South Africa kabisa ambazo ziliwa inspire.
Ndio.
Nimewezaje kuweza kuwa na product ambayo ipo katika kiwango hicho cha kuwekwa kwenye supermarket za kimataifa hivyo?
Okay. Mi nafikiri kikubwa ni timu ya production kama nilivyokuambia kwamba sisi tuliona hizi product nyingi zinazotoka Afrika Kusini za Biltong zina vitu vingi ambavyo Watanzania hawapendi, na ukiangalia sasa hivi mambo yanavyokwenda. Kwa sisi tukaja na wazo la kuzalisha kitu natural. Sawa? Ndio maana tukawa tumetengeneza hizi nyama ambazo very natural ukilinganisha na za kwao. Sisi hatuweki preservatives na wala hatuweki additives yoyote. Kwa ni very natural, tukishai marinate na spice zetu hivyo hivyo tunaikausha na inaingia, na ndio maana imekuwa inapendwa. Ikifika pale mtu yoyote, hata yeyote akifika kwenye supermarket akala ile ya Afrika Kusini na akala ya kwetu, hata lazima ataisifia kwetu, na kesho hata rudi tena kuchukua ile. Kwa hiyo kuna supermarket nyingine tumeshafunga, yani tumeshafunga nao mkataba, hawachukui tena zile za South kwa sababu ya natural ambao sisi tumeuzingatia kwetu. Nafikiri hicho ndio kinachotufanya kinatuposition sokoni.
Na hizi kwa yule ambaye anaifahamu Biltong kwa mara ya kwanza kama hivi, zinaliwaje?
Okay. Hii ni nyama ambayo unaweza ukala tu kwa kutafuna. Unatafuna kama snacks, ndio maana hapo tumeandika meat snacks. Kwa hiyo unaweza ukatafuna kama snacks, lakini ina matumizi mengi sana.
Hii biltong, kuna mteja wetu mmoja hivi alitupa ujanja, naweza kusema. Tulikuwa tunampelekea kila wiki, anasema nileteni pisi 20. Sasa baadaye tunakuja kumuuliza, bwana vipi, mbona biltong zinatembea sana kwako? Akasema mimi hizi nazitumia kuweka kwenye mtori.
Ah.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo sisi tukaenda tukaitesti, tukaisaga kama alivyotuambia, mimi nikiisaga hii kwenye blender naitia kwenye mtori. Bwana ukiweka hii kwenye mtori, hauwezi kula tena mtori wa nyama kabisa, nakwambia.
Eh. Noma kabisa.
Yes, kabisa.
Yaani ni hatari. Yaani ukaisaga unga wake afu ukachanganya kwenye mtori. Ni hatari sana. Ni nyama tamu sana. Yeah.
Yes, lakini pia kwenye ndizi inakaa, unaweza pika kama mboga hii biltong beef, lakini pia unaweza ukai blend na ukaichanganya kwenye yai. Yes, ukala kama vile yani kwamba ukatengeneza yai kama baga, pia inaenda na vizuri. Kwa hiyo ina matumizi mengi kama nyama ya kawaida, jinsi ambavyo inapotumika na yenyewe inachukua hiyo nafasi.
Mm. Mm.
Yes.
Na hata hivi kwa mfano hapa nikifungua inaliwa hapa hapa vizuri kabisa.
Yes.
Ndio uzuri wake huo.
Unatafuna tu. Yes, ndio uzuri wake. Unaweza kufungua hapo tukaanza kula.
Mm.
Kwa hiyo iko vizuri ya.
Sawa sawa. Okay.
Yes. Hii pia yani hii ipo ni sawa na clips za,
Nilikufungulia.
Oh. Ni kama
Ipata nguvu kidogo.
yes, yani hii ni kama clips za viazi, clips za ndizi. Yes, lakini sasa hii sasa zimekaushwa.
okay, zilizokaushwa.
Kwa hiyo hii sasa ni clips za nyama.
Mm. Mm-hmm. So hii inaliwa.
Kwa hiyo na ila tu.
Mm. Kwa hiyo unasema haina kemikali si za kufanya ikae kwa muda mrefu, ni kama vile nyama za kubanika zile tulizokuwa tuna kula huko Nyamwezini
Vijijini.
Very nice,
zamani.
Kabisa kabisa.
very nice. Wewe, yeah.
Very natural.
Yes,
Kwa hiyo nafikiri unakumbuka bibi zetu walikuwa wanatuanikia nyama kwenye moshi.
Zinawekwa, yes.
Na sisi ndio tunavyozitengeneza sasa, ni kwa teknolojia. Nyama zinabanikwa, zinaivia moshi. Umenielewa? Only smoke ndio mpaka hivyo na hivyo inakuwa hivyo.
Na hii ndo inaitwa tofauti baina za zile za South Africa na za kwetu. Unaona hizi zetu ni too natural. Yaani tunatumia viungo vya asili kabisa, sio industrial spices.
Okay.
Yes. Na hata ukila una feel kabisa kwamba unakula nyama.
Wakati nataka niwaoneshe, wako unaona tu box hapa zinakuwa hivi. Sifikiri ni mtishamba huu jamani, ni nyama imekaushwa vizuri na ni tamu kweli kweli.
Kabisa kabisa. Na yes, na zipo za flavor mbili.
Hizi
Kuna ambazo ni zina flavor ya pilipili na taste ya pilipili.
ya hii ni chili. Hii naokula sasa hivi ni chili.
Yes. Alafu kuna kama hii ambayo ni original.
Origin.
Kwa hiyo kwa watoto, kwa watu ambao unamnunulia labda ni mtoto, basi unamnunulia hii ambayo haina pilipili, na watu ambao labda wana shida ya nani vidonda vya tumbo wanatumia hii ambayo ni original.
Yeah.
Yes. Lakini kwa wenzangu na mimi wengine basi wanatumia hii ya chili ambayo ipo nzuri zaidi.
Mm.
Yes.
Sasa kwa hiyo watu wanazungumziaje bwana huko, achilia mbali mwenye mtori yule?
Actually wateja wetu kwa kweli wanazipenda sana sana, na zinapokauka kuna muda mwingine labda uzalishaji umeenda tofauti kidogo, basi yani inakuwa hatuwezi kulala, tunafanya kazi kuhakikisha, kwa sababu hizi tukiziweka, yani mzigo ukiingia hivi kwenye mashine ni siku 4.
Mm, mm.
Yani hapo unakula hapo imekaa siku 4 mpaka unaiona hivyo kwenye mashine.
Ah. Mm.
Kwa hiyo sio product ambayo unaweza ukaingiza ikatoka kesho kesho kapeleka sokoni. Ina process ndefu sana. Na ukumbuka kipindi cha Sabasaba pale tulipeleka mzigo Jumapili uko umeshaisha. Kumbuka Sabasaba ilikuwa Jumapili na sisi tushapanga kukaa karibia wiki 2. Mzigo umeisha Jumapili. Sasa tukisema tuongeze mzigo mwingine tunatakiwa siku 4.
4.
Sasa tukaona bora. Kwa hiyo tumeondoka sisi Sabasaba Jumatatu asubuhi.
Mzigo umeisha.
Umeshaisha. Hapo tukasema mpaka tu
Na hiyo Sabasaba ilikuwa imefika tarehe ngapi?
Jumamosi. Ilikuwa tarehe 7.
Sabasaba yenyewe kabisa tarehe 7.
Yes. Ndio mzigo ulipoisha. Watu walianza kula kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na sisi tulitengeneza mzigo kuhakikisha kwamba tunafika nao Jumamosi, siku ya kilele cha Sabasaba.
Ah, okay.
Lakini kufika Jumapili ikawa umeisha tena saa 9 sijui mchana. Kwa hiyo ni watu hawajui, Watanzania wengi hawajui, lakini mtu yote anapokula kwa mara ya kwanza hatamani kuacha, na mtu yote anapokula mara ya kwanza anakuwa tayari ni mteja wetu.
Yeah.
Kwa kazi tulionao ni kubwa, ni kuhakikisha Watanzania wanaacha kula mishkaki, wale biltong.
So umezungumza swala la Mzigo kwenye Sabasaba ikabidi mfikie katikati kwa sababu mzigo ulikuwa hautoshi.
Yes.
Kwa hiyo uzalishaji ukoje? Inaonekana zinaenda sana hizi.
Yes. Yani kwa kweli zinaenda kwa sababu wakati tunatengeneza kupeleka Sabasaba, pia tuna masoko yetu ambayo ndo wateja wetu wa supermarket na mawakala. Kwa hiyo tulikuwa katika uzalishaji sisi tuwaga tunaenda kulingana na matumizi. Yani kwa mfano wiki hii tukizalisha labda kilo 1,000 za nyama, kilo 1,000 zikaisha, basi wiki ijayo tunaweza tukaongeza kilo 100. Hivyo ndo tunafanyaga hivyo. Umeona? Kwa hiyo sasa this time tulikuwa mahesabu yakawa yamepigwa ya tofauti kidogo. Vile ambavyo tulitegemea kwamba tutauza wiki mbili mpaka Sabasaba inaisha, ikaisha siku yenyewe ya Sabasaba, basi tukafunga tukaacha.
Yeah. Na sasa hivi uzalishaji ukoje? Mnazalisha kiasi gani kwa muda gani?
Okay. Kwanza capacity ya kiwanda chetu sisi tunaweza tukazalisha hizi pisi 110,000 kwa mwezi.
110,000. Okay.
Ushanipata eh? Ambapo pisi 110,000 sisi tunahesabu capacity kiwanda inahesabika kutokana na kilogramu. Kwa hiyo sisi tunazalisha hizi kilogramu 12,000 kwa mwezi, si ndio?
12,000, yes. Yes.
Yeah, 12,000 kwa mwezi. Ambapo pisi nani kilo 12,000 za nyama steak. Hapo tumetoa mifupa na kila kitu, ile steak yenyewe tunazalisha kilo 12,000 ndio capacity ya kiwanda.
Yeah.
Ambao kilo 12,000 ndio unaleta hizi pisi 100,000. Ambapo ukipata hizi pisi 100,000 ni sasa na ng'ombe mia ngapi?
2
200. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa tunanunua ng'ombe kwa wakulima, ng'ombe 200 kwa mwezi.
Ah. Kwa mwezi.
Tunawachinja kwa capacity ya kiwanda chetu. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa sababu ya Watanzania wengi hawazijui, ndio maana tuna produce under capacity. Yeah. Kwa hiyo tunatamani sasa tuje tufikie level hiyo ya kuproduce hizo kilo 12,000 kwa mwezi.
Okay.
Kwa sababu kilo 12,000 za nyama ya ng'ombe ambayo ni steki, kwa sababu nyama ya ng'ombe inatoa kilo 60 nadhani.
kilo 60, yani ng'ombe wa kilo 140, steak nzuri kwa ajili ya kutengeneza hii bidhaa
60 hadi 70.
Yeah.
zina range kwenye kilo 60.
Okay.
Unaelewa?
Kwa hiyo tunatamani sasa tufikie hiyo capacity ya kilo 12,000 ya steki kwa mwezi. Na ndio maana tulipokuwa kwenye maonyesho ya nane nane fulani, mkuu wa mkoa wa Simiyu Alivyoona bidhaa akaona thamani yake, akatutolea eneo kule Simiyu, akasema nawapa eneo huko,
Kwa Simiyu.
Ah.
mje mjenge kiwanda hichi. Kiwanda haitakiwi kikae Dar es Salaam kwa sababu kikae huko kwenye ng'ombe, kwa sababu nyinyi mtanunua ng'ombe kwa bei kubwa.
Kae kwenye ng'ombe huko.
Kule watu wananunua ng'ombe 300,000, wananunua ng'ombe kwa mkulima 300,000. Sasa nyinyi mmekuja kuongeza thamani ya ng'ombe.
Yeah.
Mnatakiwa mlete kiwanda kule. Kwa alitupa eneo, mpaka leo tuna eneo kule, mzee alitupa yule mkuu wa mkoa, lakini hatujaweza kuutilize.
Ni nyinyi tu.
Yes.
Na nasema ni nyinyi tu waamuzi mkienda na hajabadilisha mawazo.
Hata leo yes, no,
Yeye hajabadilisha.
hapana. Hapana. Alisema kabisa, akamuita na nani wake pale, akasema bwana, hawa vijana watengee eneo hapa, wawe tuwafungulie kiwanda huku, baadaye kuwa na kiwanda Dar es Salaam.
Yeah.
Na kweli sisi tukifungua kiwanda kwa sehemu kama ile ina make sense, kwa sababu tutanunua ng'ombe sio kama Dar es Salaam tunavyonunua.
Yeah.
Ushanielewa eh?
Mm.
Tutanunua kwa bei kubwa kulinganisha na wanunuaji wengine wa Simiyu, lakini sisi tutanunua kwa bei ya chini kulinganisha na bei tunayonunulia Dar es Salaam.
Okay.
So tunatamani kufika huko, lakini nafikiri yote ni mipango tu. I wish tutafika huko.
Sawa sawa. Na bodi ya nyama ina support vipi kwenye biashara hii?
Okay, very fine.
Mm.
Bodi ya nyama kwa kweli wanatusupport sana sana sana. Ndio maana kwenye Sabasaba hii tulikuwa na banda pale pale kwao.
Mm. Ah.
Yaani katika wazalishaji wote wanaoongeza thamani kwenye nyama, nafikiri ni sisi pekee tulikuwa na banda pale kwenye banda lao la bodi ya nyama. Kwa wanatusupport sana. Wametutafutia connection nyingi, hata wawekezaji wa kawaida tunawapata kupitia wao.
Ah.
Sababu mtu anapokuja anataka kuwekeza kwenye nyama, anataka kufanya nini? Kwa sababu sisi sio tu hizi tunafanya, tuna process nyama. Sisi kiwanda chetu tumesajiliwa kufanya meat processing.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna mtu anakuja anasema na mimi nataka labda nyama kilo kiasi fulani zinifikie nchi fulani. Basi wanatutafuta na sisi tukiwemo, tuna process nyama, tunafanya nini, tunashirikiana na wengine, tunazalisha nyama ambazo wanazitaka.
Mm-hmm.
Yeah.
Na umesema vision kubwa sana kuongeza uzalishaji. Mko kwenye mchakato gani sasa kuhakikisha mnaifikia hiyo, ama mna wito gani pia?
Okay. Mchakato tulionao kwa sasa ni tulijaribu kuanza hapo katikati kufanya kampeni ya kutafuta wawekezaji.
Tumetafuta wawekezaji ambao wanaweza wakatusapoti sana. Kama nilivyokuambia kiwanda, sisi kwenye kiwanda tuko vizuri kwenye uzalishaji. Shida ni promotion. Yaani zile budget za promotion, tufanye promotion wa Tanzania waijue Biltong, waache kula mishkaki. Hiyo ndio shughuli. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunatafuta wawekezaji, of course tunapata wa hela ndogo hizo, lakini bado hatujafikia ile level ambayo tunaweza.
Yeah.
Ukiangalia page yetu ya Instagram kila siku kama tunaongeza vitu vipya. Kila siku tunaongeza vitu vipya kutokana na nini? Wawekezaji sometimes unampata mwekezaji ananunua hisa 2, ananunua hisa 3, hivyo tunaenda. Yeah, kwa mpaka sasa hivi tuko tunaendelea na hilo mchakato. Ijapokuwa sasa hivi tuna mwekezaji ambaye tumempata, tunaamini tutavuka sana. Nafikiri unamfahamu Koi Mzungu.
Ah, kwa hiyo mzungu amewekeza kwenye Biltong.
Yes. Koi Mzungu amewekeza kwenye Biltong na tutakuwa naye, na ni mmoja kati ya watu, unajua wasanii wengi tumewafuata kuomba hata angalau namna gani wanaweza tukasaidiana tukapush.
Very nice.
Lakini huyu bwana wakati tunamwambia tunataka tuna hii na hii tunataka tufanye hivi, akasema mimi huku sio kwamba nahitaji mnilipe hela. Mimi sasa ndio naweka hela ili tufanye, maana nimeona future ya hii product. Unaona, kwa akatokea kuipenda sana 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 sana. Yeah, kwa mpaka sasa hivi tuko kwenye hiyo process ya kumaliza hiyo nani ya uwekezaji. Kwa kama kuna Mtanzania yeyote ambaye pia anaweza katamani kuungana na sisi namna ya kufanya hii product ikaweza kufanya vizuri zaidi, basi milango iko wazi. Anaweza akatufikia tukaangalia namna ya kufanya biashara pamoja.
Na kigezo ni nini?
Kigezo hamna zaidi ya mpunga tu brother. Yani kigezo tu ni pesa.
Lazima kutoka kuna limit ambayo sio hatuitahitaji hapa, lakini ukisha kuwasiliana na ndugu zangu hapa watakwambia ile wanasema threshold ya uwekezaji ukoje, au sio?
Yes. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hili likiwezekana, maana yake uzalishaji utaongezeka, na namna mnavyosema jinsi ambavyo zinavyoondoka zinavyopendwa kwenye masupermarket, basi ni biashara nzuri, na unaona support kubwa ambayo wafugaji mnavyowasupport wauza ng'ombe na nini.
Yes. Mm. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo ile chain ya investment, wanasema chain ya nini ile, mnyororo wa thamani ni mkubwa sana.
Yes. Yeah. Sure.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tunatamani kumpata mtu ambaye ana muscles, sawa, ajawekeze, tufanye hizo, tufulfill hizo dream. Kiukweli product inapendwa sana sana. Tumefungua hapo Mikocheni B hapo, tumefungua center sales point yetu hapo.
Aha.
Pale pale Mikocheni B kwenye kituo pale. Tumefungua siku ya kwanza tu, manake kuna dada mmoja tulikuwa tumemleta pale, tukampa target, tukamwambia sasa unatakiwa uuze PC 100 kwa siku.
Yeah.
Akaona ni ngumu sana, si nini. Sasa akashangaa wakati tunamkabidhi. Yaani tuko pale bado tunaendelea kumuelekeza na nini na nini, tayari ameshauza pisi zaidi ya 20. Nikamwambia unaona, kwa sababu hizi mtu mmoja anakuja ananunua pisi 5.
Yeah.
Yaani hakuna mtu anayezijua Biltong ananunua pisi moja. Kwa anakuja ananunua 5, 10 mtu mmoja. Kwa hiyo kwenye pisi 100 unakuta ni wateja 7 tu au 8. Unaona? Kwa hiyo ni bidhaa ambayo inapendwa sana.
Kwa sasa hivi anaweza kuuza zaidi ya 100.
Yes, sasa hivi tunaenda vizuri. Zinatoka kwa kituo chetu kile.
Okay.
Yeah.
Na kwa hapa da kwa mfano hizi zinapatikana kwenye supermarkets gani?
Okay. Supermarket kwa kweli siwezi kutaja, ni nyingi.
Ah, ni nyingi mno.
Almost all supermarket zote. Naweza kusema zile kubwa ambazo ni zina nyingi sana.
Aha.
Kwa hiyo ukiingia kwenye page yetu pale unaona tuna update, au ukiingia kwenye nini ya
Yeah.
Website yetu, yes,
website ya.
Ambayo ni?
www.biltong.co.tz.
Okay. Utaona supermarket zote pale.
Supermarket zote pale na list ya bidhaa, na hata kama mtu akitaka kuoda online pia kwenye website yetu pale anaweza kaoda na anafanya payment na anafanya delivery.
Na delivery inafanywa kwenye limit gani? Tanzania peke yake, sio?
Yes. Tanzania pia kwa sasa.
Na huko kwenye mikoa mingine kuna mchakato gani wa kuwa na labda center hata kama ni supermarket, sio lazima muwe na ofisi. Ipo hiyo?
Okay. Kuna mikoa ambayo tulikuwa tunatuma kila, yani kwa mfano unajua sisi tuko na Nai.
Yeah.
Official Nai.
And Official Nai ndio influencer bana. Na ukimuona pia ni kwenye page utaona kizi market hizi.
Ndio info. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo Nai akitoa tangazo tu akiposti, Watu wanataka mikoani huko.
Yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo vijana wetu wanakuwa wanashinda tu pale kwenye nani stendi ya Magufuli pale.
Wanatuma mzigo tu.
Wanatuma mzigo. Dakika 20 bwana, kuna mtu yuko sijui wapi anataka pisi 5. Mtu analipia delivery, anataka tu kuonja kwamba hichi kitu anatangaza naye ni kitu gani?
Yeah.
Mbona kama nyama ya kutafuna kama karanga.
Mm.
Kwa watu wanataka kuona. Kwa hiyo mikoani imekuwa hivyo. Sasa kuna mikoa ile ambayo imekuwa na frequent. Tukatangaza kutafuta mawakala na bahati nzuri tukawa tumepata kwa Arusha, ambayo ndio mkoa ambao ulikuwa unaongoza sana.
Mm.
Yaani kule tulikuwa tunatuma sana mzigo. Kwa tumepata wakala Arusha, alafu Dodoma pia. Dodoma nafikiri ndio tuko kwenye mchakato wa mwisho wa kumpata, kwa sababu Zanzibar
Na Zanzibar.
Ah, sawa.
tayari yupo by the way siku nyingi. Maana Zanzibar ndio walaji wakubwa wa hizi bidhaa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tunaye nani Mzanzibari kule ambaye ana supply kwa Zanzibar. Kwa mtu yote akitutafuta, naomba delivery niko Zanzibar, anamwambia nenda sehemu fulani, tunamtumia namba yule wakala wetu.
Mimi nimezionja mwana SnS, hizi ni tamu sana kiukweli. Yaani kama ambavyo wamesema ukishazionja hizi hapa lazima utakuwa mteja mkubwa sana. Ni nzuri, zina ladha nzuri sana. Hii mimi napenda pilipili, kwa hiyo wewe unapenda pilipili utaenjoy. Kama upendi pilipili, na hii original ambayo iko kam kabisa. Na bei nadhani ni kitu ambacho sijakuuliza bado. Ni ngapi hiki kipakti hiki?
Okay. Hiyo piece tunauza 2500 kwa bei ya kiwandani.
2500.
Hiyo tunaitem kama bei ya kiwandani. Lakini mpaka sasa hivi hatujaweka bei elekezi kwenye supermarket. Kwa hiyo kila supermarket inajipangia. Kuna supermarket wanauza 5000 hiyo piece moja.
Mm.
Kuna supermarket wanauza 4500, kuna supermarket wanauza 3000, supermarket wanauza 3500. Kwa hizo supermarket ambazo wanauza bei ya kawaida zinatoka sana. Yeah. Kwa hiyo inategemea na ukubwa wa supermarket. Lakini sisi bei yetu ya kutolea kiwandani 2500, tunampa wakala, anauza bei anayo ona inafaa.
Na hao wenye vigrocery hawa nadhani wanahitaji kuwa na hivi vitu. Kama una duka wasiana nao, ni bidhaa nzuri sana, unapata faida nzuri.
Yes. Yeah.
2500 ukiuza 3000 au sio, unapata faida.
3500 unapata faida. Yes.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo wanafanyaje mtu ambaye amevutiwa, aidha anataka kutumia au anataka kufanya biashara pia? What's the process?
Okay. Process ya kufanya ni kutafuta tu hapa namba zetu tutaziacha hapa, lakini pia kwenye mtandao wetu wa Instagram tunatumia kama Biltong TZ, pale tuna mawasiliano, namba za simu, lakini pia mtu ambaye anaweza kaingia kwenye website biltong.co.tz, basi kuna mawasiliano kote kule. Ukipiga simu popote tunakuletea mzigo. Tuna vijana wetu, nafikiri uliona vipikipiki vile vina supply karibia Dar es Salaam nzima.
Yeah.
Yaani popote, hata mtu yuko Kigamboni, yuko wapi Temeke, mzigo unafika. Kwa hiyo kama kwa sisi bei ya kiwandani, ulikuwa umeuliza swali zuri afu nikawa sijajibu vizuri. Bei ya kiwandani tunauza kuanzia PC 12 ndio tunauza 2500. Kwa mtu yoyote ambaye anataka, hebu ngoja ni test hii biashara nione, tunamkaribisha 2500 PC 12, ina maana ni dozen, tunamfungia inakuwa kama dozen, basi anakuwa anafanya biashara.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunakaribisha sana sana, tunatamani hizi product ziweze kupatikana kwenye maduka ya Mangi huko mtaani.
Yeah.
Yes, tunatamani sana hivyo. Na nyinyi wa Tanzania ambao mnafanya biashara, ni fursa hii. Kuna kijana mmoja tulimpa Mbezi pale, Mbezi Luis. Tukampa tu siku moja tumeenda pale tukamwambia test kwa uzia abiria. Yule kijana alikuwa anauza 3500.
Mm.
Mpaka leo ndo mteja wetu na hataki tumpe wakala mwingine. Yaani anasema tu bwana, mimi nitakuwa nauzia mimi tu hapo. Kaambia haina shida kwa sababu umeanza na siki kubwa, unafanya delivery. Una meet zile target.
Yeah.
Kwa anauzia wateja abiria badala ya njiani kunini kwenda kununua mishkaki. Ukiwa na hizi una haja kula mishkaki njiani. Ambao mishkaki haina usalama sana.
Yeah, kweli kweli.
Yes.
Na kwa wale ambao ni waoga wa kula njiani,
Yes.
Yes.
hizi ni nzuri sana, unaondoka nazo.
Yes.
Ukifika tu sehemu unafungua biltong yako, very safe, au sio?
Ndio. Yes.
Wewe mwenyewe umefungua. Masuala ya kwamba bana kula basi na wewe hapa, ndio wewe unapigwa madawa, unaibiwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni very safe, lakini tumbo haliwezi vurugika kabisa.
Yeah. Alitumo vurugi kwa sababu tuna vibali vya TBS na tuna vibali vya nini, bodi ya nyama, tuna kibali cha SIDO.
Bodi ya nyama, yeah.
Yani SIDO kwamba kiwanda chetu kimekaguliwa na SIDO na kimekidhi vigezo, viwango vile kwamba tunazalisha nyama ambayo haina mionzi.
Mm. Vigezo vyote.
Sio umenipata eh?
Ah.
Yes. Kwa tuna hiyo certificate, tuna certificate ya bodi ya nyama na tuna certificate ya TBS.
Kwa hiyo bidhaa yetu iko, ndio maana unakuta supermarket kubwa kubwa zote ambazo unazijua zipo kwa sababu ya hiyo certifications ambazo tuko nazo. Ya, kwa hiyo ni salama, mtu yoyote ananunua, anakula, hakuna kubali ya kusema sijui tumbo, hakuna.
Na ni halali.
Yes, ni halali.
Yeah. Halali kwa maana ya ni kwa Muislamu, sio na
Na kwa Muislamu,
Yeah.
wasiwasi.
yes, yeah, sio na wasiwasi.
Naam. Okay. Sawa sawa. So cha mwisho guys, tumeshajua kutaja namba actually za yule ambaye angependa kupata delivery ya mzigo mkubwa, anataka kufanya biashara, na yule ambaye anataka kuinvest pia. Contacts zenu tafadhali.
Okay, sawa. Sisi kwanza tunapatikana Instagram kama biltong_tz, au unaweza ukatembelea website yetu ambayo ni www.biltong.co.tz, ama unaweza ukatufikia kwa kutupigia namba yetu ya simu ambayo ni 0749 901 907. Yeah, hayo ndio mawasiliano yetu, muda mwingi tunakuwa tunapatikana.
Sawa sawa.
Yeah.
So Instagram page itakuonyesha vitu vingi zaidi, kuona mambo mengi tofauti tofauti.
Yes.
Lakini kwa wale ambao wako Dar es Salaam, shaambiwa Mikocheni ni mitaa gani pale Mikocheni?
Okay. Mikocheni pale ni Mikocheni B, kile kituo cha Mikocheni B. Ukitoka, yes.
Kituoni pale, eh?
Pale pale kituoni utaona kuna kigari fulani hivi, vigari fulani vile vya South Africa.
Inapaki pale.
Inapaki pale, ni kitela fulani hivi. Ni kitela fulani kikubwa sana.
Yeah.
Kina hata ukiwa umetokea huku Mbezi ama kama umetokea huku Palm Village inaonekana, utakiona pale.
Utakiona.
Na tumekibrand kabisa Biltong.
Pale bei ni ngapi sasa pale?
Pale tunauza 2500.
Bei ya kiwandani.
Bei ya kiwandani kabisa.
Bei ya kiwandani, yes.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo pale kwa hata wewe ambaye unataka mzigo mkubwa unaweza ukawa unachukulia pale pale, unaenda unaweka kwenye duka lako, unauza.
Kubwa. Yes. Kwenye duka lako basi unauza. Yes.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na kwa yule mwingine ambaye yeye ana supermarket mkoani na wapi, namba ni hizo hizo na nini?
Namba ni yes.
Okay, sawa sawa.
Yeah. Akitupata hapo sisi tunamtumia mzigo muda wote. Na kama mzigo ni mkubwa sisi waga tunafanya free delivery. Yeah.
Mzigo mkubwa ukiwa packed ngapi?
Pisi 100.
Pisi 100 anapewa free delivery.
Yeah. Anapewa free delivery. Kwa mfano mtu wa Zanzibar yule anachukua pisi 100 kila wiki, anamtumia pisi 100, 150.
Oh.
Kwa hiyo tunafanya na free delivery.
Okay.
Yeah. Lakini kingine pia ni kwamba hizi beef biltong tuna wateja wetu wale ambao wanafanya catering, wale wana supply vyakula kwenye masherehe nini nini. Kuna mama mmoja tulianza kumpelekea mmoja tu, akasema leteni ni test. Akawapelekea wateja wake kwenye ile kamati ya harusi. Wakaipenda sana, wakasema tuletee hii badala ya nini ya mishikaki. Na walivyo supply mle kwenye ile ukumbi, watu wakala hizo wakaifurahi sana. Alitupigia simu saa 6 sijui usiku. Yaani nawashukuru sana wateja wameipenda. Mimi kuanzia leo nitakuwa kwa sasa hivi anaenda anawapelekea ofa mbili. Jamani, mkitaka niwape biltong bei hapa kwenye kamati. Mkitaka niwaletee mishikaki bei hapa. So hii hapo unakuta iko juu kidogo. Lakini watu wanaenjoy kwa sababu hii unaona kulia vyombo hii brother, watu wanapenda sana.
Wana enjoy sana.
Kwa kwenye maukumbi mle mtu anataka hizi hata 3 4. Kwa yule mama licha tu ya kugawa zile za bure ambao kila mmoja anapewa moja, pia anauza.
Okay.
Wale wanaopiga vyombo wanaendelea kupiga vyombo, wanaenda pale wananunua, yeye anauza 3000 sasa ukumbini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo pia watu wa catering tunawakaribisha sana. Kama unafanya catering, una supply vyakula kwenye maukumbi ama kwenye ofisi, hii ni nzuri sana. Tunakushauri pia ujaribu hii kuwaonyesha wateja wako waweze kuona ladha tofauti kwenye sherehe, kwa sababu hizi zinakata pombe. Kwa mfano hii ya pilipili na pilipili kali ambapo inakata pombe ambayo inasaidia sana kwa mtu anayekunywa pombe. Yeah.
That's awesome. Kuna njia nyingine tofauti ya usambazaji ambao ungependa kuiongelea pia?
Okay. Yeah, kuna tuko tuna bidhaa zetu zinapatikana Duka Direct, ambayo ni application nafikiri wengi sana wanayo, wanaopenda kuoda vyakula online, burger, pizza.
Wanaifahamu. Yeah.
Kwa hiyo na sisi tuko Duka Direct. Ukiingia pale Duka Direct kwenye application yao, ukiandika tu beef biltong au ukiandika tu biltong kama kusearch, utaletewa, basi unaoda, na jamaa wako very fast kufanyia delivery popote pale, yani kwa Dar es Salaam wanakuletea very fast na kwa bei rafiki.
Yeah.
Bei inayopatikana Duka Direct ni ndogo sana kulinganisha na kwenye supermarket.
Supermarket, yes.
Okay.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo Duka Direct wanauza 3000.
3,000.
You see it, eh? Kwa shida itakuwa ni labda ni kwenye delivery cost. Yeah, lakini tunapatikana Duka Direct na application zingine za vyakula kama Pick and Pay, tuko kule pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo fanya hivyo tafadhali. Mimi ni shahidi, shuhuda kabisa, na utatuona sisi hapa SnS tukizitangaza hizi, kwa sababu kikweli ni nyama nzuri sana kama nilivyosema, na kama walivyoeleza wao wenyewe. Hizi haziko processed. Siku hizi tunaambiwa sana usile processed food, sijui ni nini na vitu kama hivyo. Iko natural kabisa.
Natural, yes.
Nyama ambayo kama bibi wako kule angeweza kutengenezea. Sijui kama sasa hivi kuna huu mambo ni mengi hapa mjini. Wao wamekurahisishia kuweza kupata hiyo nyama poa. Unaona kama hapa sijaichemsha ama sijafanyaje, lakini bado na feel, na hata sihitaji iwe ya moto. Hata hivi hivi ninavyoila iko perfect kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nimependa pia issue ya mtori, kwamba mtori ukichanganya na hii nyama uki blend vizuri, basi ule mtori uliozoea utaukataa.
Sure.
Ukimix na hii hapa itakuwa
Kabisa kabisa.
Yeah.
noma sana.
Kabisa kabisa.
Au sio?
Lakini kuna nyingine nitaka nisahau. Wale wanaenda Koko, huwa tunakuaga tunapeleka kigari chetu pale. Ukila mishkaki ya Koko nafikiri unaifahamu. Sawa, inauzwa bei ghali, alafu haina kitu yani kwa kifupi.
Yeah, ya kawaida sana.
Kwa hiyo ukifika pale unaweza ukachukua biltong zako hizi, ukaagiza miogo, brother, this is best kuliko ile mishkaki. Yeah, yani ukila hii ukamaliza afu mtu akakupa mishkaki, utaona kama unakula kitu gani cha ajabu.
I see.
So this is the best one.
This is it, Biltong beef kutoka kwa wazalishaji wa hapa nyumbani Tanzania. Na ndio hivyo, kingine ni kusupport pia sasa products za Watanzania wenzetu ili wakue. Umeshakueleza kwamba wanataka kuwa na production kubwa zaidi na pengine hata kuvukisha kwenda mikoa jirani. Sisi tunatazamwa sana pia nje ya nchi, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna wengine pia wangependa kuona hii product inakwenda kimataifa, kwa sababu siku hizi watu wanapenda sana kusisitiza masuala ya vitu ambavyo ni vya asili, natural food kama hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niseme asante sana. Mengine yote umeshasikia, contacts ndizo hizo, website umeshaitaja, Instagram page wafuatilie ili uweze kuagiza, na pia mwambie rafiki yako pia kuhusiana na habari hizi njema. Mimi naitwa Frederick Bundala, asante kwa kuwa nasi kwenye mahojiano haya. Kwa heri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.